Asante, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ambapo tunazungumzia masomo kambini Kakuma, masomo katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, ambapo Carol Mukami, afisa wa mawasiliano katika shirika la Windle International Kenya, pamoja na Kennedy Adola wa Elewa Company Limited wako hapa kwa ajili ya kutuambia jinsi ambavyo watu hawa wanashughulikiwa katika maeneo yale ili wao pia wapokee elimu kama walivyo wengine katika Jamhuri ya Kenya ama katika dunia nzima. Nikija kwako ndugu Adola, labda utuelezee kuhusu takwimu ambazo mko nazo katika shughuli hii nzima.
Asante sana. Unapata kwamba Bwana Frank, utafiti inasema kwamba ukosefu wa IT specialize, watu ambao wako na umaarufu katika nyanja ya IT unakosekana duniani nzima. Na unapata kwamba hii inadhihirishwa na ukosefu wa wale ambao wanaweza kujaza pengo katika different organizations. Unapata kwamba sasa hivi organization nyingi tu hapa Kenya, Afrika na duniani kote wametangaza nafasi za ajira katika watu ambao wana tajriba katika nyanja ya teknolojia, lakini hawamo. Unapata kwamba kuna a lot of loss, about 390 US dollars billion kila mwaka kwa sababu ya ukosefu wa watu wenye tajriba duniani kote. Tukikuja kwa Afrika unapata kwamba tuko katika idadi ya watu wako around 1.3 billion na average age ya hapa Africa ni about 19.4, umri ya wastani. Unapata kwamba tuko wengi na tuko wachanga, na unapata kwamba kuna wengi tu ambao wako na talanta, lakini ni ile system ama jinsi ambavyo wanafunzwa unapata inakuwa ni ngumu, inakuwa ni inatatanisha sana. Only asilimia 52 ndio wako katika ajira. Unapata watu ambao wanahitimu kila mwaka. So tunakuja na mpango huu wa kugundua talanta, kukuza talanta na makazi ya talanta ili kuweza kuelimisha watu kuhusu teknolojia na kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata ajira. Tukisema meaningful employment, ajira ya maana. Yeah.
Dada Carol, tuelezee ushirikiano wenu na shirika la wakimbizi duniani UNHCR, inaitwaje? UNHCR, si ndio? Mnafanya vipi? Mnashirikiana nao vipi katika kufanikisha masuala yote ya elimu kwa watoto hao?
Wacha niseme katika shirika letu la Windle International Kenya, mojawapo ya program za elimu ambazo tuna manage ni tertiary education scholarships, ama ukitaka, ukipenda utalimu wa education, elimu ya juu.
Yes.
Na hiyo ni mojawapo ya mipango ama ya elimu ambayo tunafanikisha katika mahali ambapo tunafanya kazi. Na kando na hiyo tuna pia program tofauti. For example, kwa mfano kuna secondary education program ambayo tuna implement katika refugee camps. Na nikigusia kidogo Kakuma, maanake hapo ndo tunaongelea zaidi.
Yes.
Maybe inaweza patiana takwimu kidogo kuhusu jinsi ambavyo tunatoa support ama msaada katika sekta ya sekondari, elimu ya sekondari. Kwa mfano Kakuma ukiangalia tuko na shule 9 za sekondari katika kambi ya Kakuma na Kalobeyei Secondary, Kalobeyei Integrated Settlement, ambapo kwa sasa tuko na idadi ya wanafunzi 17,268 learners katika shule hizo. Na pia tuko na, ukiangalia upande mwingine wa Dadaab, nitagusia tu kidogo, tuko na shule 6 za sekondari ambazo ziko na idadi ya wanafunzi karibu 7,000 pale. Kakuma kando na sekondari, elimu ya sekondari, tuna pia, na ningetaka kusema kwamba elimu ya sekondari katika kambi inafuatilia 844 curriculum, kwa hivyo haiko tofauti na wale wengine ambao wanasoma katika shule zingine za Kenya. Alafu pia katika hiyo program pia tuna Msaada tofauti kama psychosocial support pia na pia guidance and counseling, unaona. Alafu pia tuko na vocational training programs ambazo tunapatia kwa wakimbizi na pia Wakenya wahitaji katika jamii zinazopakana na sehemu za refugee camp. Kwa hivyo kazi yetu iko katika level tofauti, na sisi kama shirika tunahakikisha kwamba tunatia juhudi kwamba kuwe na ile elimu ya usawa ama equitable access to education. Na ndio maana pia mwenzangu pia alisema kwamba katika hii program ya iTalanta tunahakikisha kwamba kuna representation ya kutosha kutoka mataifa tofauti ya wakimbizi na pia katika host communities, na pia kuna usawa wa jinsia. Hiyo ni jambo la muhimu sana kama shirika.
Yes, very nice.
Kwa hivyo program zetu ziko zimepangika kwamba kuna usawa wa jinsia na pia kuna usawa katika access ya education. Kwa hivyo hatubagui kabisa. Katika program ya iTalanta kwa mfano kuna wanafunzi, kuna wasichana watatu. Najua hiyo ni changamoto sababu katika wanafunzi 20 maybe tungetarajia kwamba wasichana wakuwe kama nusu yake, lakini pia unajua wasichana pia wako na changamoto zao katika elimu, na unapata katika sekta ya teknolojia labda kwa sababu ya stereotypes ambazo ziko katika taaluma kama hizo, unapata wasichana saa ingine wanakuwa hawataki maybe kupata kufuatilia nafasi kama hizo, lakini kama shirika tuna mikakati pia ya kuhakikisha kwamba hawa wasichana tunawafuata na pia tuna provide what we call targeted support kwa wasichana kuhakikisha kwamba wanapata msukumo kidogo tu ili kuhakikisha kwamba wanafika level moja na pia wenzao.
Kwa nini?
Kwa hivyo unapata wasichana pia tunawapatia remedial classes for example. Tunajua wasichana wako na majukumu mengi katika familia, kwa hivyo mambo kadha wa kadha ambayo inafanya pia wanashindwa ile kufikia wenzao katika elimu. Kwa hivyo tunafanya some targeted support kama kuwapatia remedial classes za ili waweze kufikia wenzao, pia psychosocial support, wengine pia wana mahitaji mengine, tunafanya what we call cash transfers. Kwa hivyo tuna miradi ambayo pia mikakati yake inahakikisha kwamba tunafuatilia sana wasichana ili kuhakikisha kwamba kuna usawa pia wa jinsia katika mambo miradi ambayo tunafanya. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana.
Na Carol, kabla sijasahau, maanake umesema pale 844 844 system, lakini sasa hivi tumeenda kwenye CBC. Sijui kama CBC mmechangamkia kule.
Yes. Tumechangamkia kabisa, na kwanza tunapoongea sasa tumetoa mradi, walimu wetu ambao wako katika zile mashule wameweza kupata training ya CBC. Kwa hivyo tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapatia walimu wetu information ama the training ambao wana require katika hiyo transition to the CBC curriculum. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo tumekuwa tumeangalia sana, na kwa sasa pia training inaendelea. Walimu wa Kakuma tayari washapata training katika CBC na sasa tunaendelea kumalizia upande mwingine. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko katika kazi yetu ili kukuwe na kutransition vizuri katika the CBC curriculum. Yeah.
Ndugu Kennedy, tuelezee kuhusu miradi mbalimbali ambayo labda baada ya hii Talanta, mambo ya teknolojia, sijui kama mna miradi mingine ambayo inamlenga mtoto ambaye yuko katika kambi ya Kakuma.
Kabla nijibu, asante sana Frank kwa swala hilo. Kabla nijibu hiyo, ningependa kusema ameongea kuhusu, Bi Carol ameongea kuhusu access kwa elimu, lakini ningependa kuongezea, apart from the access, tuna make sure that whatever is being accessed inakuwa ni ya good quality, a standard quality. Na tukiongea katika mambo ya jinsia, unapata kwamba mwalimu ambaye atakuwa akifunza anaitwa Bi Noela, ni msichana mwenye ako na tajriba katika taaluma ya teknolojia na amebobea kutokana na iTalanta program, apprenticeship program. Na unapata kwamba wale ambao tuko nao katika iTalanta apprenticeship program, wengi wao ni wa kina dada. Unaweza ona kuna mwamko mpya ambapo kina dada wanajitosa uwanjani na pia hao wanasema hatuachwi nyuma. Anayesimamia mradi anaitwa Bi Warui, pia ni mwanadada ambaye ni kijana wa kike ambaye ako na tajriba katika hii nyanja. Mradi ambao tuko na dhamira ya kufanya ni kwamba hii project ya kwanza ambayo tumeanzisha, iTalanta Academy, campus ya kwanza ambayo iko Kakuma, tunataka iendelee Ili kukuwe na different cohorts ambao wanafanya hii training in 20 weeks. Na tunataka kubadilisha mfumo kidogo. Tunataka waweze kupata hii training kisha waweze kupata ajira kama ni katika iTalanta apprenticeship program ama kwinginepo. Tunataka kufungua other campuses hapa Nairobi. Tunalenga vitongoji duni, tunalenga Kibera, Mathare na mahali ambapo nimezaliwa na kukua, Korogocho.
Oh, uko Korogocho? Ndio.
Tunataka kugundua talanta ambazo zimo mahala hizo. Tunataka kuenda katika nyanja tofauti nchini. Tunataka kufungua campus Mombasa, Nakuru, Nanyuki, Kisumu na kadhalika, ili kuenda kwa mashinani kuweza kugundua talanta na kuweza kuwapatia chance katika apprenticeship program ili waweze kuwa watu wenye tajriba katika nyanja ya teknolojia.
Yes. Hapo umetaja Korogocho mpaka umenigusa sana roho. Manake hata mimi nakumbuka niliwahi kuishi Korogocho hapo kwa kama siku kama 5 hivi katika ujana wangu, lakini hali ilikuwa si hali bwana.
Sasa mimi nimesomea katika chuo cha Korogocho Primary School. Hapo ndipo nimezaliwa na nimeweza kukua. Naam.
Ndio.
Yeah.
La kuongezea dada Carol kuhusiana na miradi ya ambayo mko nayo ama chochote ambacho ungependa kugusia kuhusiana na masomo katika kambi ya wakimbizi?
Kweli ningetaka pia kuongezea kusema kwamba
Ndio.
moja wapo ya mambo ambao iTalanta Academy walikuwa wakitilia mkazo ni kwamba katika kushirikiana ni kwamba watafute mshirika ambaye pia ako na uhusiano mkali na communities ambao zinakaa katika maeneo ya kambi. Maeneo ya kambi, sababu pia unaona kwamba mambo ya masuala ya wakimbizi pia inagusia kwa kiwango fulani jamii ambazo zimewakubali katika kuishi eneo hilo. Kwa hivyo katika tajriba yetu ama uzoefu wetu ya miaka zaidi ya 40 tumeweza kuestablish good working relationships na zile communities ambazo ziko hapo, na ndio maana unapata hata miradi yetu ya elimu inapata support sana kutoka the community, sababu hatuwezi tukaenda kuweka miradi huko katika kambi ambapo kwanza watu ambao wako wanaishi eneo hiyo hawafurahishwi nazo. Kwa hivyo ningetaka kuongeza kwamba ilikuwa ni muhimu sana pia watafute mshirika ambaye ana experience ya kuhusisha watu wa jamii yenyeji katika maeneo ya refugee camps. Na pia ningetaka kusema pia katika partnership yetu na iTalanta kuna mambo mingi sana ambayo inahusika ambayo pia kwa kweli inasaidia kufanya kazi inakuwa rahisi sana. Vile wamesema kwamba kutakuwa na mtaalamu wao ambao atakuwa on site, pia watu wetu ama team yetu ambayo iko pale itakuwa inatoa msaada unaohitajika. Kwa mfano kuna ICT technicians ambao wako pale. Wanafunzi wa iTalanta Academy wanapata laptops ambazo wanahitaji kutumia katika masomo yao. Kwa hivyo wataalamu wetu pia wako pale kusaidia kama ni mambo na maintenance ya laptop, kama ni mambo na kuangalia kwamba kuna internet connectivity. Unaangalia kwamba katika sehemu za kambi kuna shida, kuna changamoto mingi sana za infrastructure, na unapata kama wakati huu ambapo tuseme time ya COVID-19 vile kulikuwa na hiyo disruption ya masomo, unapata shule mingi ama mifumo mingi ilibidi wamebadilisha njia ya kutoa elimu.
Yes.
Na kwa sisi kama shirika tulihakikisha kwamba tumeweka miradi ama mikakati ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kusoma. Kwa hivyo mambo ya internet connectivity inaweza kuwa shida, lakini pale tumehakikisha kwamba mahali hao wanafunzi wa iTalanta Academy wanasomea kuna infrastructure ambayo ina support masomo. Kama ni internet connectivity tunahakikisha kuna internet. Kama ni electricity ambayo pia inaweza kuwa changamoto katika kambi, tunahakikisha kwamba wanapata nguvu za umeme na kwamba masomo yao haikui interrupted. Kwa hivyo tunawapatia the administrative support ile wanahitaji katika kufanikisha maono ya miradi yao. Kwa hivyo hilo ni jambo sana la muhimu ambalo nilikuwa nataka kuongezea katika hiyo
Na pengine ukiniruhusu tu niongezee hayo katika dhamira yetu ya kufungua vyuo vingine katika eneo ambazo nimesema, unapata kwamba tunahitaji ushirikiano The same way tuko na ushirikiano na Windle International Trust.
Kennedy, naam. Yes.
Tungependa pia kuwa na ushirikiano na watu ambao wako katika hizi eneo kwa sababu kwa mfano Windle International Trust wako katika grassroots, wanajua targeted community, wanajua na ndio maana wanatupatia administrative support kwa sababu wanajua hali ilivyo pale mashinani. Na tunapofungua hizi campuses zingine tunaomba ushirikiano na wale ambao wahusika mbalimbali ambao wako katika hizi eneo. Jambo moja ambalo sijataja ni kwamba katika ushirikiano wetu na Windle International Trust tumeshirikiana pia na Microsoft ambao wanapatiana kochi na wamepatiana pia msaada ya rasilimali pesa ili kuwezesha huu ushirikiano kuwa dhahiri. Na unapata kwamba katika ushirikiano na kwa zile kambi ambazo tunataka kufungua, ushirikiano kama hizi ndizo zinaweza tuwezesha kuweza kufanya mradi uweze kuwa successful.
Labda tukielekea ukingoni mwa kipindi ningependa kuuliza, je, gazeti la The Standard World linafika kule Kakuma? Sasa ningependa kufanya hivi, na wasihi kwamba muwasajili hawa wanafunzi katika mpango wa NIE, Newspaper in Education.
Kuma.
It's only 43,200 shillings per year. So, ambapo tutakuwa tunawapa magazeti nakala 22 kila Jumanne. Na hilo gazeti lina vitu vingi vizuri ndani ambavyo mtoto ambaye anajiandaa kwa mtihani anaweza kasoma. Kwa hivyo baada ya hapa nafikiri tutaongea hiyo biashara tuone jinsi tutakavyowasaidia.
Kweli. Kweli kweli.
Tunaweza kuwa na hayo mazungumzo.
Kabisa, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo labda tu tukielekea ukingoni mwa kipindi, labda utoe maoni yako ya mwisho kuhusu hatma ama mustakabali wa mkimbizi anapokuwa katika kambi ya wakimbizi, tumpe ushauri gani na tumpe matumaini aina gani
Ningetaka kusema kwamba wakimbizi ni watu kama mimi na wewe, sio tofauti na wengine hata kidogo. Kwa hivyo tunafaa pia kuangalia jinsi ambavyo vile tunatafuta msaada kwa watu wengine, tujaribu pia kuangalia vile tunaweza wasaidia, na sana sana katika sekta ya education, sababu education iko na uzito, ina play a very important role katika kuhakikisha kwamba changamoto za Kiafrika pia zinapata suluhu. Unaona, sababu education kweli inabadilisha maisha ya mwanafunzi na pia maisha ya jamii kwa ujumla.
kwa ujumla?
Kwa hivyo ukipata kupatia mtu mmoja ama mkimbizi mmoja ama hata Mkenya mmoja nafasi ya kuendeleza masomo yake, then pia una increase chances zake za kuhakikisha za kuendelea kurudi katika jamii na kuhakikisha kwamba anafanya mambo ambayo inasaidia katika kubadilisha jamii yake. Tuko na a lot of alumni ama wale wamepitia katika program zetu ambao kwa sasa wanafanya mambo makubwa sana katika nchi zao, na pia wako na jina, wako na utajo kubwa katika sekta tofauti. Kwa hivyo tunaamini kwamba elimu inabadilisha jamii na kwamba watu waangalie zile opportunities ambao wanaweza tafuta katika kuendelea.
Carol, wewe kwenu ni wapi?
Kwetu mimi natoka sehemu za Meru.
Meru.
Yes.
Na wewe kwenu ni wapi ndugu yangu?
Nyumbani ni Gem.
Gem, Siaya County.
Yes. Siaya County.
Na mlijipataje katika mazingira ya wakimbizi na mkafurahishwa na nafurahishwa na jinsi ambavyo mnaendesha haya masuala? Labda tuanze na wewe.
Okay, tumekuwa katika nyanja ya elimu kama Elewa, tumekuwa tukifanya miradi mbalimbali kuanzia 2015 mpaka sasa ambapo mwaka jana, Agosti mwaka jana tumeweza kuanza na kukuza talanta na tumefika mahala ambapo kuanzia Juni mwakani tume
Muda naambiwa kwamba muda umetupa kisogo, kwa hivyo ningependa tu kuwashukuru kwamba fursa ambayo mmeipata mkaja katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo KTN News, tumefaidi mengi kutokana na kauli zenu. Na basi mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi na kipindi hiki kimefanikishwa pakubwa sana kwa ushirikiano wa watu kadhaa. Upande wa sauti tumekuwa naye Eddie Odede, mtambo wa kuchambua picha za moja kwa moja ama vision mixer tumekuwa naye Lydia Murage, kamera wamekuwepo James Muiru, Silvano Amalanda na Edgar Mburu.
Upeperushaji wa matangazo ya moja kwa moja kwenye transmission tumekuwa naye Nixon Atandi, Dan Chalo na Brian Masese. Maandishi ya graphics ni Brian Otieno, mwelekezi Joan Chirchir, msimamizi wa kipindi amekuwa Ruth Muiruri, wahariri wa zamu chumba cha habari KTN News leo ni Ali Mazu, Daniel Korir na Odeo Sirari. Kwa niaba ya usimamizi wa KTN News, Sofia Wanuna, mhariri mkuu Ochieng Rapuro na ni mimi nahodha wako Mwalimu Frank Otieno. Hadi juma lijalo, kwaheri.